Hao Mungu aliwakomboa kutoka kwenye chama hicho cha giza. Dada, umepata rafiki yako hapo. Mimi Yesu na mimi aliniokoa kutoka kwenye vifungo vya giza, mchawi, mganga. Mganga yoyote ni mchawi. Mganga yoyote ni mchawi. Sasa somo langu la leo litathibitishwa na watu watatu karibia, na wale wengine walishakwenda kwa waganga, watakuwa wanajifunza zaidi. Amen. Nazungumzia usizarau sadaka. Sadaka ina nguvu. Anapoitoa mtu kwa imani, ina nguvu ya kubadilisha, ya kuuisha, ya kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. Nani mwanzilishi wa kutoa? Tutaanza kumwangalia Mungu mwenyewe, ni mtoaji namba moja. Amen. Mungu mwenyewe ndiye mtoaji wa kwanza wa sadaka. Amen. Mungu ndiye mtu namba moja wa kwanza kutoa sadaka, kutuonyesha njia kwa habari ya sadaka. Amen. Yeye ni Mungu pekee aliyoanzisha tendo la sadaka ulimwenguni. Mungu mwenyewe anatuonyesha njia ya utoaji. Mungu peke yake anatuonyesha njia ya kutoa sadaka na nguvu ya sadaka inavyoweza kutembea kwenye maisha yetu, kuleta amani, kuleta suluhisho la mwanadamu kupitia sadaka. Sadaka ya kwanza aliyoitoa Mungu ni pale tu Adam alipotenda dhambi bustani ya Eden, akakosa utii. Mungu alionyesha kwamba atatoa sadaka tena. Katika Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema kwa uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke ulihusu nini katika Biblia Agano la Kale? Ulihusu nini katika sura ya Mwanzo ya 3 mstari wa 15? Ilikuwa inamhusu Masihi, yani Kristo atakuja, atazaliwa kwenye tumbo la mwanadamu, yani uzao wa mwanamke Mariamu. Mariamu. Tunafahamu Kristo alizaliwa kwa tumbo la Mariamu. Kwa nini Kristo anachukuliwa mimba, Kristo kuzaliwa? Mungu anasema katika kitabu kile cha Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Wa pekee. Nani alianza kutoa? Hata Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini kwa yeye asiyeamini jina la mwana pekee wa Mungu, huyo amekwisha hukumiwa. Nani alianza kutoa? Soma katika Biblia yako. Nani alianza kutoa? Mungu ndiye alianza kutoa. Mungu alianza kutoa. Neno kutoa lina nguvu sana. Nitaelezea leo maneno kadhaa katika Biblia yako katika utoaji. Na neno kutoa lina nguvu sana. Amen. Neno kutoa lina nguvu sana. Na kutoa unatoaje? Lina nguvu sana. Amen. Kwa hivyo Mungu anatangaza kwa kinywa cha mwandishi anayekuwepo pale ni mtu mmoja anaitwa Yohana Injili. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa nini? Mwanadamu alikuwa amepotelea katika dhambi. Mwanadamu alikuwa amepotea, ana tumaini na Mungu. Alikuwa hayupo kwenye tumaini la Mungu. Alikuwa kwenye hali ya kuachwa na Mungu. Maana Adamu alipotenda dhambi pale bustani ya Eden, tayari Mungu alikuwa amekwisha mwacha mwanadamu. Lakini Mungu anatoa njia nyingine, anasema kwa uzao wa mwanamke. Tunakumbuka Biblia Mwanzo mpaka Agano Jipya, ukisoma lazima umuone Yesu, hauwezi ukamkwepa Yesu kuanzia Biblia nzima. Tuko pamoja? Musa anasema alipofika pale Mara maji yalikuwa machungu, akachukua mti akatupa mle. Yule ni Kristo anayetuliza maumivu au matatizo. Ni Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo tunaona mtoaji wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni vitu vyote vilivyomo, wewe na mimi na vitu vyote vilivyojaza ulimwengu tulioko hapa duniani. Mungu ametupenda. Amen. Wewe ndio ulimwengu na mimi na wewe ndio watu tulioko ulimwenguni hapa. Mungu ametupenda. Wewe ulioko hapa Mungu amekupenda. Ndio maana alimtoa mwanae pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na nini jamani? Uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona nani mtoaji wa kwanza? Ni Mungu peke yake, si mwanadamu. Amina.
Kwa hivyo kama Mungu ni mtoaji, anatufundisha njia ya utoaji, anatufundisha njia ya kutoa, na kutoa kuna thamani, na kutoa kuna nguvu. Amen. Tutakuja kuona jinsi gani utoaji unayo nguvu. Usizarau sadaka unayoitoa mbele za Mungu. Usizarau sadaka uliyompa rafiki yako siku zile. Usizarau kutoa sadaka yako mbele za Mungu, asema hii nimetoa toa tu. Ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Ina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Acha nije nikupe mfano huu kabla sijaendelea. Kwa nini nilipokuwa mganga kienyeji? Nilipokuwa mganga kienyeji, na hii inaenda kwenye dunia nzima utasikia. Kwa nini? Unapokuwa mganga, nilipokuwa mganga kienyeji, sijawahi kwenda mahali popote bila sadaka yoyote kwenda pale. Hapa mtakuwa mashahidi. Hapa hauwezi kwenda bila chochote. Lazima utasikia dawa hii, lazima twende na sadaka ya kuku fulani, mweusi au mwekundu. Hapa tutaenda na pesa fulani au pesa kiasi fulani. Hapa tutaenda na kaniki nyeusi au nguo nyeupe. Hapa tutaenda na ushanga au shilingi 50 au shilingi 100. Kwa nini tunapoenda? Sijawahi kwenda makaburini mahali popote kwenda kuinua nguvu za giza kutesa mtu pasipo kwenda na sadaka. Aiza jogoo mwekundu, nasema hapa nimekuja kuzika mtu, maisha yake asiendelee. Naichinja ile kuku, natengeneza damu, nafanya kazi zangu pale, kisha nachukua ile damu nachimba kaburi juu ya kaburi ile ndogo, kaburi ya kubwa pale ya mtoto au kaburi ya mtu mzima, nachimba pale kaburi ndogo, nachukua zile dawa nazikaanga, nachukua yule kuku nikishampaka na mpaka zile dawa, namzika pale chini na chungu nazika juu. Kwa nini kuku? Kwa nini damu? Kwa nini? Watu wengi wanasema peleka kuku kwa mganga, ni mganga tu akapate kula. Kwangu ulikuwa ukileta kuku na kuua, na ua mtu, napiga kichaa, nafunga ufahamu, nazika chini, anakuwa zezeta. Sivyo wanavyozani watu wote kwamba kupeleka kuku ni kula kula. Sivyo. Hivyo pale ni sadaka. Inasababisha nini? Kuumua ule mzimu, yale mapepo yaende kufanya kazi. Aiza mtu anakwenda, pepo linasema leo utamtibia yule mtu kwa shanga. Kwa nini shanga? Ni sadaka. Na shilingi ngapi? Leta hata shilingi 50. Kwa nini sio milioni? Kwa nini sio laki? Shilingi 50, si mnaijua? Nachukua ile shilingi 50 naenda mtoni na zile shanga. Mto, labda mtu huyu ameingiliwa na jini Maimuna, nachukua zile shanga naenda kuzilaza mtoni kwenye bakuli cheupe. Nazilaza leo. Na ile 50 sadaka ile, nafika mtoni nasema nimekuja hapa, nimekuletea hii dawa na hii pesa na huu shanga. Naweka hapa. Vinalala pale. Mungu na mizimu ya kwetu. Lakini leo tumepata neema, tunaomba kwa jina la Yesu, si ndio? Tunapaswa kusimama imara. Hapa ninaenda ninatoa ile, baada ya kwenda kumpeleka yule mtu natoa vile vitu na mwaga mtoni. Nani amechukua ile pesa na ule shanga? Nani? Shetani aliye Mungu wa dunia hii, msumbufu. Ndio maana nakwambia Mungu ni roho na shetani ni roho. Ukimwamini Kristo Yesu kama Bwana, anajaa ndani yako. Ukiamini kazi za waganga na wachawi, shetani anajaa kwenye maisha yako. Endelea kuteseka, endelea kuhangaika, sababu shetani ameshika maisha yako. Kwa hiyo hivyo ninaenda kutoa sadaka. Mara ya mwisho nimetoa sadaka ya mbuzi. Ya mbuzi. Tena baba akasema mbuzi lazima mnunue beberu. Nikamchinja mbuzi, akampasua mbuzi, akatamka maneno ya mila, akafanya kadhalika. Baada ya pale akachukua vipande kadhaa kadhaa, akaviweka sehemu, akavitamkia maneno. Mungu na mizimu ya kwetu, nimewapa hii, mtoto wangu aende vizuri. Sadaka imetolewa kwa nani? Kwa shetani. Napozungumzia habari ya kutoa, nataka uone kwamba utoaji una nguvu. Napotoa hivi, shetani anapata nguvu zaidi ya kutenda kazi. Napotoa hivi, mzimu unafanya kazi ya kufanya kazi. Wengi hapa mnajua mlikuwa kwenye maagano zamani, mlikuwa kwenye mila na desturi za kwenu. Kuna wakati wengine mnatambika kwa pombe, mnaenda na kitu fulani, maziwa mnafanya. Wakati mwingine mnachukua mbuzi, wanachinja, wanafanya 1 2 3 tambiko, unakaa sherehe kikao kizima, mnafanya sherehe. Ile ni sadaka ya nani? Ni sadaka ya shetani. Mungu alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo ulimwenguni, akawa sadaka ya ukombozi kwenye maisha yetu. Hivyo Yesu amekupa neema, Mungu anatoa vile. Lakini Mungu baada ya kumtoa mwanaye wa pekee bado aliichunguza mioyo yetu. Tunamuona Mungu mwenyewe anampa Ibrahimu uzao baada ya Ibrahimu kukaa muda mrefu hana mtoto. Miaka mingi Ibrahimu inapita, aliahidiwa utakuwa na mtoto. Lakini Mungu anamwahidi Ibrahimu kupata mtoto. Siku Ibrahimu anapata mtoto Isaka. Ukisoma katika Mwanzo 22, uanze mstari wa kwanza, sura nzima itamuelezea.
Na inaeleza habari za Isaka. Baada ya Isaka kuja kwa mateso, kwa kusubiriwa kwa muda mrefu, wanampata Isaka. Baada ya kumpata Isaka, Mungu anasema huyo ukanitolee kwenye madhabahu. Tena madhabahu sio tu ya kawaida eti aje hapa akae kama tumfanye awe mchungaji. Madhabahu ya kuteketeza ya moto. Biblia inasema Ibrahimu akamchukua Isaka aliposikia sauti ya Bwana amesema, mchukue Isaka, nenda naye mahali pale nitakapokuagizia, pale ukanijengee madhabahu, kisha umtoe juu yake, piga moto, teketeza. Maana kuteketeza, unajua maana kuteketeza? Zamani ilikuwa inateketea inawaka moshi na moshi mzuri, ukienda juu Mungu anafurahia, anatikisa Mungu anasema Ibrahimu kafanya vizuri. Leo naitoa sadaka yako ni vile vile ni sadaka ya kuteketeza mbele za Mungu.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Unapoitoa haupaswi kuirudia nyuma. Unapaswa ujue kwamba nimeitoa kwa nani? Napotoa pale kwa mganga, napoenda kutoa tunaitoa kwenye mti chini, ili mti kubwa. Aiza naenda na kuku na iacha chini ya mti kama hili. Nimeichanja na chale pale, nimeiweka pale kuku. Hii kuku inabaki hapo inateketea. Hatuifuati tena pale kuitafuta. Tunaiacha pale inateketea. Sadaka maana yake. Sawa eh? Sasa sadaka tunaona kabisa kwanza kutoa ni Mungu. Baada ya kutoa Ibrahim anafika pale anaitoa kwa utii. Anaenda na Isaka. Baadaye mtoto alimuuliza swali gumu, hata kama mimi lingenichanganya. Akamuuliza, sasa baba, kuni tunazo, moto tunao, kiberiti tunacho, eh? Kamba unazo. Sasa sadaka iko wapi unaenda kuitoa pale? Kondoo yuko wapi wa sadaka? Ibrahimu akasema Bwana atajitwalia huko huko mbele ya safari. Twende, twende, twende. Ibrahimu akumzuilia Mungu, akaenda. Alipofika akaijenga madhabahu, kucharanga kuni na kadhalika, amemaliza tayari, anataka kujiandaa, kamate afunge, aweke juu. Bwana akamwambia Abraham, Abraham, kwa kuwa umenitii na umenisikiliza, mimi ni Mungu mwenye enzi. Tazama nyuma yako. Ibrahimu akaangalia, akamkuta kondoo amenasa kwenye kamba, anavuta kikikikiki, amekaa pale. Akamwambia chukua yule, kwa kuwa umenisikiliza, nitaubariki uzao wako wote, nitakuvusha kwenye kila jaribu lako, nitakuvusha kwa kila tatizo lako. Akamteketeza sadaka ambaye ni kondoo. Amen. Kwa hiyo tunaona Mungu anavyojaribu moyo wa mwanadamu baada ya kumbariki. Ibrahimu ni Mungu amempa, na Mungu anataka aone moyo wa Ibrahimu. Watu wengi wamebarikiwa na Mungu, watu wengi Mungu amewabariki, hata walipopata pesa zao wameshindwa kumtolea Mungu kwa upendo. Akasema niliipata mwenyewe. Wewe una akili za kupata mwenyewe? Ikiwa wewe mwenyewe maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Daudi anasema, e Bwana, maisha yangu yako mikononi mwako, yako mikononi mwako.